Akagonganisha kila mtu, mkutano ya usalama ikaitwa, akasema nisiitwe, ikapitisha watoto uawe. Tarehe 25 mwezi ya 6. Ndio mimi nikaenda Mombasa. Baada ya kuongea nikaitana. Si mnakumbuka? Na mimi ni naibu wake, kwa sababu mimi si muoga. Watu wakajaribu kuniambia hapana, wewe kama rais ameongea usiongee, lakini nikasema ile ameongea sikubaliani naye. Lazima mimi kama kiongozi nitoe mwelekeo. Mimi nikaita TV nikasema hiyo maneno nimekataa. Hiyo watoto hapana wahuni. Hawa ni watoto wangu. Those are my sons and daughters. And they have a right to be heard. And I disagree with what William Ruto has done. Sasa kutoka hapo sasa kikaumana kati ya mimi na yeye. Sasa tutakuwa hatuongei, tunaongea na message. Akitaka kuniambia kitu na mimi namjibu. Tukiwa mkutano yeye akinitukana, mimi namtukana. Si ndio? Sasa tena mimi nikamketisha chini. Hapo mbeleni ameanza mambo ya Moi ya kugawanya jamii yangu. Yeye ameunda jama kugawanya Wameru na Waembu, anawaambia hao nyinyi ni Mount Kenya East, hao Wakikuyu ni Mount Kenya West. Sasa mimi nikaona hatari. Kura yetu inakuanga na nguvu ikiwa Chodomo. Sasa nikaona huyu jamaa vile anaendelea, nikamketisha chini. Nikamwambia wachana na hii maneno, sitakubali. Usijaribu kugawanya sisi. Akaendelea. Akatoka hapo anaita vijana, anawapatia pesa. Chukua ndege na pesa ya maharambee 5 million, sunguka, pigana na huyu Riggy G. Anaita kijana kutoka Murang'a, anamwambia wewe ndio utakuwa rais 2027. Kijana kichwa yake inaharibika, anaanza kuzunguka. Anaenda Kirinyaga, anatafuta mama hapo governor, anamwambia wewe ndio utakuwa rais. Kichwa yake inaharibika. Nasikia? Anaenda Nakuru, anatafuta governor, wewe ndio utakuwa rais. Kichwa yake inaharibika. Hii urais ana promise watu zaidi ya 10 na kuwapatia pesa na ndege wazungu, ndio waharibu uhusiano ya watu ya mlima. Mimi nikamketisha chini, nikamwambia wewe, hao watu ya mlima hawapendi usaliti. Wewe ulifaidika kwa sababu hawataki usaliti. Walipoona kama Uhuru Kenyatta anakusaliti na wewe si mtoto wao, wakapiga mtoto wao Uhuru Kenyatta, wasimame na wewe kwa sababu ya usaliti. Wewe ukisaliti mimi na hii jamii.
Former Deputy President Rigathi Gachagua, in a candid address to members of the Maa community, narrated the deepening political rift between him and President William Ruto, shedding light on internal disagreement that eventually led to their fallout. Speaking at a community gathering, Gachagua recounted events that unfolded when the nationwide anti-government protests gained momentum. According to him, following public outcry and pressure from youth movement, high-level national security meetings was converged, but he was deliberately excluded. Despite this, Gachagua chose to publicly oppose the president's remarks, asserting his role as a leader and express solidarity with protesting youth, whom he described as peaceful and deserving of respect, not hostility. He explained that it marked the beginning of tense relationship between him and President William Ruto. Communication between the two, once direct, deteriorated to indirect messaging, and disagreement began to surface in public forums. Gachagua accused the president of reviving divisive politics by attempting to split the Mount Kenya region along tribal lines, creating internal rift between Embu, Meru, Kikuyu communities. He said he cautioned the president against this strategy, emphasizing that the Mount Kenya political strength lies in unity. However, the head of state allegedly proceeded to sponsor young politicians, offering them funds and flight to campaign against and create the impression of leadership shift in Mount Kenya. According to Gachagua, these youth were promised the presidency in 2027 or 2022, which he claimed distorted their judgment and undermined regional cohesion.
The former deputy president stated that he held several closed-door meetings with the president to warn him about the repercussions of betraying the Mount Kenya community, drawing historical parallels to the fallout with former Uhuru Kenyatta. He warned that the community would not tolerate betrayals and would politically punish anyone who repeats past mistakes. Gachagua further alleged that President Ruto sought to align himself with opposition leader Raila Odinga and other communities sidelining Mount Kenya. He questioned why the head of state would abandon the region that overwhelmingly supported him, noting that without Mount Kenya votes, Ruto would not have been or would not have become the president. He lamented that the community was now politically naked and embarrassed by the very leader that helped elevate. He also accused the president of deploying financial inducement and threat to silence or divide leaders in the region, pointing out that some leaders, senators and allies had resisted pressure and remained loyal to him. Gachagua thanked the Maa community, particularly the Kamba and the Maasai people, for their support during period when he claimed Mount Kenya leaders were being politically exposed and humiliated.
Akakongambanisha kila mtu, mkutano ya usalama ikaitwa, akasema nisiitwe, ikapitisha watoto uawe. Tarehe 25 mwezi ya 6. Ndio mimi nikaenda Mombasa. Baada ya kuongea nikaitana. Si mnakumbuka? Na mimi ni naibu wake, kwa sababu mimi si muoga. Watu wakajaribu kuniambia hapana, wewe kama rais ameongea usiongee, lakini nikasema ile ameongea sikubaliani naye. Lazima mimi kama kiongozi nitoe mwelekeo. Mimi nikaita TV nikasema hiyo maneno nimekataa. Hiyo watoto hapana wahuni. Hawa ni watoto wangu. Those are my sons and daughters. And they have a right to be heard. And I disagree with what William Ruto has done. Sasa kutoka hapo sasa kikaumana kati ya mimi na yeye. Sasa tutakuwa hatuongei, tunaongea na message. Akitaka kuniambia kitu na mimi namjibu. Tukiwa mkutano yeye akinitukana, mimi namtukana. Si ndio? Sasa tena mimi nikamketisha chini. Hapo mbeleni ameanza mambo ya Moi ya kugawanya jamii yangu. Yeye ameunda jama kugawanya Wameru na Waembu, anawaambia hao nyinyi ni Mount Kenya East, hao Wakikuyu ni Mount Kenya West. Sasa mimi nikaona hatari. Kura yetu inakuanga na nguvu ikiwa Chodomo. Sasa nikaona huyu jamaa vile anaendelea, nikamketisha chini. Nikamwambia wachana na hii maneno, sitakubali. Usijaribu kugawanya sisi. Akaendelea. Akatoka hapo anaita vijana, anawapatia pesa. Chukua ndege na pesa ya maharambee 5 million, zunguka, pigana na huyu Riggy G. Anaita kijana kutoka Murang'a, anamwambia wewe ndio utakuwa rais 2027. Kijana kichwa yake inaharibika, anaanza kuzunguka. Anaenda Kirinyaga, anatafuta mama hapo governor, anamwambia wewe ndio utakuwa rais. Kichwa yake inaharibika. Nasikia? Anaenda Nakuru, anatafuta governor, wewe ndio utakuwa rais, kichwa yake inaharibika. Hii urais ana promise watu zaidi ya 10 na kuwapatia pesa na ndege wazungu, ndio waharibu uhusiano ya watu ya mlima. Mimi nikamketisha chini, nikamwambia wewe, hao watu ya mlima hawapendi usaliti. Wewe ulifaidika kwa sababu hawataki usaliti. Walipoona kama Uhuru Kenyatta anakusaliti na wewe si mtoto wao, wakapiga mtoto wao Uhuru Kenyatta, wasimame na wewe kwa sababu ya usaliti. Wewe ukisaliti mimi na hii jamii, watakuumiza mara 100 vile waliumiza Uhuru Kenyatta. Nasema bana, mimi bana wewe, nimekuwa hapa 35 years. Mimi niko na umaarufu, naelewa wewe unanifundisha nini? Mimi najua hii Kenya. Nikamwambia Kenya unajua, mimi sijui Kenya, lakini mlima mimi najua. Na hii mlima wewe si mmoja wetu. Hata kama tulikupigia kura tunakupenda. You are not one of us. Hii watu hujui hawa watu. Mimi ndio nawajua, mimi ni mzee.
Akaenda akaita hii kijana ya Kikuyu, hii vijana dogo dogo ya Serelak. Oh, iko wewe abachana na hiyo mtu. Hiyo mtu wewe ndio ulijileta mlima, huhitaji huyu mtu kwenda kwa mlima. Wewe si ulijileta ukajitafutia. Kama ulishinda Uhuru, huyu ni nani? Wachana na hii mtu. Tufukuze hii mtu. Mimi nikaita yeye nikamketisha chini. Nikaita kijana moja ya Murang'a alikuwa anapeleka tukiwa na yeye hapa. Wewe kijana, huyu DP ananiambia ati mimi nakutumia kuhangaisha yeye. Mimi nimekutumia? Kijana sema hapana. Unajua wewe sema ndio. So kaongea, nikamwambia rais, acha niongee na hii kijana kinyumbani. Akiwa ameketi hapo. Nikamwambia wewe kijana, hii mtu hapana mtu mzuri. Kama ameketi hapo kinyumba, hii mtu anakutumia vibaya. Na huyu mtu atakuja kuacha wewe kwa mataa. Tafadhali nakuomba kijana, wewe ni kijana mdogo. Wacha mimi nikulee pole pole, utakuja kuwa mtu kwa hii Kenya. Kaa kwa mabavu yangu vile Uhuru alikaa na Mwai Kibaki. Akajificha hapo kwa Kibaki, akakuja kuwa rais. Mimi nitakusaidia. Lakini mtu anakutumia kugawanya jamii. Nikamwambia rais, nimemwambia. Sasa nikitoka akwambie vile mimi nikatoka nikae kaenda. So tukiendelea pale mbele akaniita, wewe sasa unataka kuharibu nini? Nikamwambia sasa nataka nikuongeleshe for the last time na sitakuongelesha tena. Hii mlima vile unaenda itakuacha. Na ikikuacha haitarudi. Na hii mlima inakaa kama gari ya Eastleigh. Akaniuliza gari ya Eastleigh ni kusema nini? Nikamwambia ukitaka kwenda Eastleigh upandie pale Koja Mosque, ile Nation House ya zamani, hiyo gari inakuwaga namba 9. Unaingia, unapita pale Globe Roundabout ni namba 9 tu. Unafika Ngara ni namba 9, Pangani namba 9, Mlango Kubwa namba 9, St. Teresa namba 9. Ukifika pale stage ya Eastleigh ya zamani, gari ile ile, driver yule yule, hiyo namba 9 inapinduliwa inakuwa namba ngapi? Naambia hii watu mimi nawajua. Ile siku watageuka wewe, uongozi wako utafika mwisho. Mimi nikamuuliza, akaitwa na huyu mtu ya Nisa anaitwa Nurudin Haji. Kaambiwa wewe tafuta Raila. Ukiwa na Raila na hii watu yake huhitaji watu ya mlima. Tafuta Raila. Sidi akaenda kutafuta Raila. Sasa Raila ni mtu ya kula milioni 1. Ile yake ya Waluo. Hii Wakamba wameondoka, Wakisii wameondoka, Waluhya wameondoka. Sasa nikamuuliza, Wamasai wameondoka. Kamuuliza, wewe umewacha kula milioni 5 unafuata 1 million na unasema uko na umaarufu ya 35 years experience. Mwambia sawa sawa, tuendelee. Sasa the rest is history. Sasa kufika pale ndio nimwambie kwa nini nimeambiwa na jamii nimuite. Huyu William Ruto isipokuwa ni kura ya mlima angekuwa rais wa Kenya. Kweli ama uongo? Na alishinda na kura 200,000 peke yake. After mlima imempatia 4 million. Amepeleka mimi pale National Assembly na Senate. Ma TV yote Kenya, dunia. Watu ya mlima wameuliza, huyu William Ruto tulichagua ametuaibisha kama jamii. He has humiliated us. Tumepata aibu hatujaona tangu hii dunia iumbwe. Tumeaibika. Ameunganisha kila mtu kutupiga na kutuumiza na kutuaibisha kama community. Watu wangu, jamii yangu walikuwa na uchungu. They don't know what to do. Vijana wakaniambia wanataka kutoka kuvuka barabara, nikamwambia hapana. Wewe ukikasirika uimbe. Utoe makasiriko kwa hiyo makasiriko, tutajua what to do with it later. So mimi nimerudi hapa chini ya ile miti. Nimeita wazee, watu ya biashara, watu ya kanisa, tumeketi. Ameniambia wewe, sikia.
Mambo ya hii mtu naitwa William Ruto tumemalizana naye. Na wewe ukirudi huko utarudi peke yako. Sasa anataka kuunganisha majamii kutupiga. Sisi tuko na shukurani na jamii ya Wakamba na Wamaa, sababu saa ile William Ruto ametoa jamii nguo, tumekaa uchi. Wakamba na Wamaa wamechukua blanketi wakatufunika. Huyu Senator Seki aliitwa na William Ruto akapewa shilingi milioni 20 anifukuze, akasema hawezi. Huyu Ngogoyo na Parashina walitishwa watafungwa, wakasema hawawezi. Mimi nikaambiwa niite nyinyi na jamii nitoe na nirudishe shukurani ya watu wa mlima kwa jamii ya Wamaa kwa kufunika sisi uchi. Namba 2 akaniambia, wewe ni kiongozi wetu, usikubali William Ruto agawanye mlima. Namba 2, anaunganisha majamii kutupiga, tafuta marafiki. Na rafiki wa kwanza tunataka utafute, tunataka ufuate mwenendo wa Rais Mwai Kibaki. Mwai Kibaki alipokosana na Moi, alienda akatafuta John Keen na marehemu Parapai. Wakaniambia hao watu ya Maa ni kama sisi, hawana haramu na hawana dhuluma, ni wangwana na ni watu straightforward. Wewe kwenda tafuta urafiki